Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Yes, bwana, mambo ni fire kinoma noma, au sio? Huyo ndo mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mwanamuziki ambaye alimfuta vumbi kijana Rajabu, yani Konde Boy alifutwa vumbi na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize, kipindi hicho Harmonize alitemwa BSS. Sasa Diamond Platnumz kwa moyo wa upendo akaona amshike mkono kijana Harmonize kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lengo kubwa ni kipaji cha Harmonize kisipotee, na Diamond alifanikiwa kweli kabisa. Mpaka sasa Harmonize kipaji kinaonekana, nadhani wengi mnaona kabisa, mpaka wengine mnashindanisha Harmonize na Diamond Platnumz kwamba nani mkali. Wengine wanasema kwamba Harmonize amempindua Diamond Platnumz kwenye game, lakini Diamond Platnumz hajawahi kuweka wazi kwamba yeye amepinduliwa na Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini mpaka sasa Harmonize anajiita Call Me Konde Boy number 1. Kama kuna mwanamuziki ambaye anajiona yeye sio namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, basi ni yeye. Lakini yeye Harmonize ni namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, mzee wa hawaniwezi, mzee wa Never Give Up, mzee wa Disconnect, mzee wa Mandakiwe, mzee wa Teacher Konde. Anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kama kuna wengine wanabisha basi wabishe huko huko, lakini yeye ndo twiga wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa moja ya jambo ambalo amelifanya mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, leo ameamua kukomenti yani kwamba mwamba Big Lion amekubali kitu ambacho kinafanyika ama kinafanywa na mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamond bwana amecomment emoji za tembo. Mambo ni mazito mtazamaji, Diamond amecomment emoji za tembo. Hii ni baada ya Harmonize kumaliza tour yake huko Toronto, Canada. Lakini pia Harmonize anaandaa video huko huko Toronto, Canada. Sasa Diamond akaona mbona kijana huyu anazidi kufanya mambo mazuri, kwa nini nisimpongeze wakati mimi ndiye nilimtoa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Na ndio maana Diamond muda mwingi akipanda jukwani ama popote pale, Diamond amekuwa akizungumza kwamba yeye ndio alimtoa Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Yani isingekuwa Diamond, Harmonize sijui angekuwa wapi. Mpaka leo Diamond anajivunia kwamba yeye ndio alimtoa Harmonize, na popote ambapo Harmonize anaenda ni lazima watu watambue kwamba mwalimu wa Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni Diamond Platnumz. Japo kuna wengine ambao wanabisha kwamba Harmonize hajatolewa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na Diamond Platnumz, lakini Harmonize anasema kwamba hata kama Diamond alimtoa Harmonize kwenye game, basi Diamond asiendelee kuongea sana, Diamond asiendelee kujitapa kwamba yeye ndio alimtoa Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hata kama ulimtoa mtu ama ulimsaidia, sio kuongea ongea kila mara. Inatosha jamani, kila mtu anafahamu kabisa kwamba Harmonize alitolewa na nani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa baada ya Diamond Platnumz kucomment emoji za tembo kwenye Instagram ya Harmonize, kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond amekosea kumpongeza Harmonize. Kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond yuko sawa kumpongeza Harmonize kwa kile kitu ambacho kinafanyika na mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Aquilino kutoka Keko, anasema kwamba kiukweli Diamond umefanya jambo jema kweli kweli kukubali kazi ambazo zinafanyika na mwanamuziki Harmonize. Huyo ni kijana wako, kwa hiyo Diamond usimchukie. Ni vyema kusapotiana kwa kile kitu ambacho kinafanyika na kila mwanamuziki, au sio? Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya mwanadada anaitwa Hadija, anasema kwamba kiukweli nimeipenda hiyo Diamond kukubali harakati ambazo zinafanyika na mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mzee wa Bombo Kra anazidi kufanya vizuri mpaka mwanamuziki Diamond Platnumz anaogopa kupinduliwa na kijana Harmonize Rajabu huyo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Lakini pia kuna comment ya jamaa anaitwa Juma Idi, anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz nilijua tu lazima ukubali, nilijua tu lazima ukubali harakati ambazo anazifanya tembo jeshi la mtu mmoja, kijana ambaye wengi walidhani atapotea, lakini mpaka sasa bado anakimbiza kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, mpaka Diamond Platnumz unamhofia kijana ambaye ulimnoa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment hapa mtazamaji kwenye Instagram ya Harmonize, kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Hadija, anasema kwamba kiukweli Harmonize ndiye mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kama kuna mwanamuziki anabisha, basi huo ni mtazamo wake mwenyewe na mawazo yake hasi, atajua yeye. Lakini kwa sasa Harmonize ndiye mwanamuziki namba 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Yaani wadau mbalimbali wanafahamu kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye ameushika muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Lakini pia Harmonize anasema kwamba yeye ndo yeye kwenye game na ndio maana aliachia ngoma inaitwa Hawaniwezi. Kama kuna mtu anabisha, basi huo ni mtazamo wake ambao anaofikiria kichwani mwake, au sio? Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Kikundi cha Kikoba, sawa bana, akiwezi kwenda na single again wala sensema hata siku moja.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa, yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So lazima yani starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.